Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia mahesabu ya mastaa Hollywood yateketea, habari kwa ukurasa wa 3. Safari ya miaka 10 milima na mabonde ya kuze twaweza, habari ukurasa wa 4. Na Daktari Doto Biteko acharuka TANESCO kikangoni, habari yake iko ukurasa wa 4. Mabasi ya kubeba wanafunzi bado kizungumkuti, habari yake iko ukurasa wa 4. Na jahazi la naswa na kilo 447 za unga baharini Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe wakituambia Profesa Lipumba aagiza kuharakishwa ilani ya uchaguzi CUF 2025, habari kurasa wa 2. Na Haji Sunday Manara autaka ubunge jimbo la Ilala, habari ukurasa wa 3. Taifa Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wakiendelea kutuambia udhaifu kituo cha huduma kwa wateja TANESCO, Dr. Doto Biteko atoa maagizo tangu Aprili mwaka 2024, lakini wapi, habari yake kwa ukurasa wa 2. DCEA yavunja rekodi ukamataji dawa za kulevya 2024, habari kurasa wa 2. Na Dar es Salaam iko tayari kwa mkutano wa nishati, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wanatuambia Haji Sunday Manara utaka ubunge jimbo la Ilala, habari kwa ukurasa 22. Na John Bocco atupia dongo wachambuzi wa soka Tanzania, habari yake uko ukurasa wa 22. CAF yaongeza mabilioni mshindi kombe la CHAN, habari kwa ukurasa wa 22. Na BFT kufanya shindano maalum kuibua vipaji vya wanawake, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Jamvi la Habari Tanzania wenye kurasa za mbele wakituambia Daktari Doto Biteko aagiza kituo cha huduma kwa wateja TANESCO kusukwa upya, habari yake iko ukurasa wa 4. Bajaji bodaboda marufuku kufika mijini Januari 20, RC Chalamila, habari yake iko ukurasa wa 5. Ardhia kasi ya maendeleo ujenzi kituo cha kushindilia gesi asilia, habari yake iko ukurasa wa 5. Spoti Tanzania leo wenyewe ukituambia bilioni 3.9 kuwangoa Mzize na Aziz Ki Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Na nyota wanne Simba Sports Club kuikosa Bravo, habari yake iko ukurasa wa 22. Tanzania leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia maandalizi mkutano wa nishati yafikia 70%, barabara kufungwa, na habari picha ikituonyesha hapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, habari yake iko ukurasa wa 4. Mwigulu Nchemba atoa maagizo TRA wafanyabiashara sugu wasiolipa kodi, habari kwa ukurasa wa 22. Kero ya maji maeneo matano Dar es Salaam sasa kubaki historia, habari kwa ukurasa wa 2. Nchi imetulia fowala za tiririsha neema, aelekeza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa vitendo. Siri mgogoro Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yafichuka, na habari picha ikituonyesha hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yake iko ukurasa wa 4. Utendaji wa TANESCO wa mchefua Daktari Biteko aagiza uongozi call center ufumuliwe, habari iko ukurasa wa 3. Na DCEA yafichua mazito ukamataji wa dawa za kulevya kilo milioni 2.3, habari iko ukurasa wa 3. Majira kurasa mbele ndo gazeti na kwenda kulikamata, huku kurasa za mbele wakituambia siri ya Rais Samia kutembea kifua mbele akijivunia mapinduzi matukufu ya Zanzibar, habari iko ukurasa wa 4. Polisi yaonya wananchi kumpiga waliyemtuhumu teleza, habari iko ukurasa wa 3. Mwinyi ataka watoto wasimamiwe kusoma kwa bidii, habari iko ukurasa wa 4. Na Papa ateua mwanamke nafasi ya juu Vatican, habari iko ukurasa wa 19. Na Daktari Doto Biteko atema cheche aishukia vikali TANESCO, habari ukurasa wa 4. Na kilo 673.2 dawa za kulevya zakamatwa bahari ya India, habari uko ukurasa wa 4. Daktari Mwigulu Nchemba atetea na ateta na balozi wa Korea Kusini, habari kwa ukurasa wa 4. Chalamila ruksa biashara kufanyika saa 24 mkutano wa kimataifa nishati, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Majira wanatuambia Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika wapishana angani, waelekea ugenini kusaka alama tatu, watupiana vijembe ya poti, habari kwa ukurasa wa 22.
Dira ya michezo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani, wanatuambia Tabora United Singida Big Stars kubebana, habari kwa ukurasa wa 14. Simba Sports Club ao wakielekea Angola, huku Dar es Salaam Yanga Afrika Mungu kwa Al Hilal Manula Mkwayo kazi waachwa Dar es Salaam. Tanzania yaingia tatu bora maswimbwi Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Dira Mtanzania kurasa za mbele wenyewe wakituambia TRA wapewa meno kuwakabili wafanyabiashara sugu wakwepaji kodi, habari kwa ukurasa wa 4. Mkutano wa mkuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati waja na neema, habari kwa ukurasa wa 3. Kariakoo kufungwa kamera za kisasa. RC Chalamila asema biashara zifanyike saa 24 na vyombo vya dola kufanya usafi Jumamosi, habari kwa ukurasa wa 3. DCEA yakamata jahazi lililobeba kilo 448.3 za madawa ya kulevya, habari kwa ukurasa wa 4. Na wanafunzi 86 wa St. Anne Maria Academy wachaguliwa shule za vipaji maalum, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko aagiza kituo cha huduma kwa wateja TANESCO kusukwa upya, habari yake kwa ukurasa wa 3. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wanatuambia Singida Big Stars Tabora United na mchezo wa kubadilishana wachezaji, habari kwa ukurasa wa 14. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika achekelea Chama kurudi kikosini, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club yatua Angola, Bravo ya Gwaya, habari yake kwa ukurasa wa 14. Raia Mzalendo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia meneja wa benki Dilarwa Bugaya akutwa amefariki bafuni, habari kwa ukurasa wa 4. Zito Malisa wamtaka Gambo kuacha kiburi, habari kwa ukurasa wa 4. Chalamila atangaza usafi Jumamosi kuelekea wiki ya nishati, habari kwa ukurasa wa 3. Na Rais Samia Suluhu Hassan aendelea kufanya makubwa. Bima ya afya kwa wote yaiva, wananchi kuanza kusajiliwa mwezi ujao, habari kwa ukurasa wa 2. Mapunjo aipongeza PSSSF kwa kuasisi safari ya mabadiliko, habari kwa ukurasa wa 3. Wazazi wafurahishwa ufaulu St. Anne Maria Academy, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Huru kurasa za mbele wenyewe wakituambia Daktari Doto Biteko aagiza kituo cha huduma kwa wateja TANESCO kusukwa upya, habari kwa ukurasa wa 3. Waziri wa fedha aitaka TRA kuwa wakali kwa wanaokwepa kodi, habari kwa ukurasa wa 3. Mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika RC Chalamila, maandalizi yafikia 70%, habari kwa ukurasa wa 2. Jahazi lenye uwezo wa kubeba tani 8 za dawa za kulevya la kamatwa, habari kwa ukurasa wa 3. Na Mwana Spoti kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Fadlu kufunga booster, sababu za Mukwala noma kuachwa, habari kwa ukurasa wa 4. Arteta tabu ipo pale pale Zanzibar, Kenya patachimbika, habari kwa ukurasa wa 2. Na Dickson Job tulieni, tunakwenda robo finali. Nigeria mtaja mzinze wa amuzi Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika ni hawa hapa wametajwa hapo waamuzi katika gazeti hili la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata The Citizen kurasa za mbele wenyewe kutuambia au agency merged to size record 2.3 toni drug in 2024. The news is on page 2. Reverse top performers as export jump 14%. The news is on page 2. Yakuze my up down Twaweza Executive Director. The news is on page 4. Tanzania temperature set up EV changed a point. The news is on page 2. Kazi endelea Machinga ndo gazeti na likamata hapa kurasa za mbele wakituambia Daktari Doto Biteko awabananisha TANESCO, habari yake iko kurasa wa 4. Chalamila maboresho yanaendelea mkutano wa nishati, habari iko kurasa wa 3. Vita ya uchaguzi chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, anayedaiwa kumshambulia Lissu avuliwa uongozi, habari yake iko kurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani wanatuambia Faisal Salum Feitoto Burkina Faso walikuja kushindana Mapinduzi Cup, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika hali hilali ya patoshi kesho, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya tua Angola, Fadlu ana hasira balaa, habari yake iko ukurasa wa 22. Daniel Yanga anukia mashujaa, habari iko ukurasa wa 22. Na Tanzania sasa ya tatu katika masumbu ya Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Na Haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 10 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Ashukrani.